Nishati, Mheshimiwa Anton Albert kwa niaba ya Mheshimiwa Ali Jumbe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mwantona naomba swali namba 342 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji takriban 25 vilivyokuwa vinatekelezwa chini ya mradi wa REA 2 vimekwisha fanyiwa uhakiki ili kujua mapungufu ambayo havijafanyiwa kazi. Marekebisho ya mapungufu yaliyobainika katika vijiji hivyo yatarekebishwa ndani ya miezi mitatu kuanzia mwezi Julai 2022. Kazi hizo zitatekelezwa na mkandarasi MS ETDCO. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa REA 3 mzunguko wa pili ambao unapeleka umeme katika vijiji 33 vya wilaya ya Rungwe unatarajia kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2022. Kwa sasa mkandarasi MS Electrical Transmission Distribution Construction and Maintenance Company Limited anaendelea na kazi ya kupeleka umeme katika vijiji hivyo.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa leo tumeambiwa tarehe ya utekelezaji wa mradi huo, na kwa kuwa kabla ya hapo tuliahidiwa kwamba mwezi wa tatu mradi huu ungekuwa tayari, je, wananchi wa vijiji hivyo kwenye wilaya ya Rungwe wategemee kauli gani ya serikali ya kuhakikisha hili jambo linakamilika kwa ukweli baada ya miezi mitatu? Mbili, kijiji cha Ikombe wilayani Kyela kilishafanywa uhakiki na kuwekewa pegi, lakini mpaka sasa hivi hakuna dalili zozote za kupelekewa umeme wa REA. Je, ni lini serikali itapeleka umeme huko?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa Ali Jumbe kwa niaba ya Mheshimiwa Mwantona kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la kwanza ni kweli kwamba tulitarajia kumaliza mradi huu mapema, lakini kama mnavyofahamu kulitokea ongezeko na mabadiliko makubwa sana ya bei, na hivyo hata baada ya ukamilishaji wa kuangalia mapungufu yaliyokuwa yamejitokeza, tumeingia katika negotiation ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha halisi ya kuweza kuongeza ili tumalize mradi huu. Kwa hiyo ni waahidi wananchi wa maeneo hayo kwamba bado baada ya sasa ya kukamilisha mchakato wa kukubaliana bei halisi ya ongezeko la vifaa, sasa tuko tayari kuenda kupeleka umeme katika maeneo hayo kwa kurekebisha yale maeneo ambayo yalikuwa yamebakia. Lakini katika swali la pili, katika kijiji hicho ambacho kimesemwa na vijiji vingine vyote ambavyo viko Tanzania bara kama tulivyoshasema vitapelekewa umeme kufikia Disemba mwaka huu kama ahadi ya Mheshimiwa Rais kwenye ilani ilivyotolewa.